Naam, habari gani na habari za usiku, nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Captain Mike Malue niko hapa kwa ajili ya kuletea habari za kimichezo ambazo zimetufikia usiku huu, na moja kwa moja tunaanza na kuangalia habari ya timu ya taifa. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, kimeingia kambini leo jijini Dar es Salaam na kesho kitaanza programu ya mazoezi kujiandaa na mechi ya kirafiki dhidi ya Burundi kitakachochezwa mchezo huu utakaochezwa Oktoba 11 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amechanganya wachezaji wazoefu na waliochipukia, ambapo jambo kubwa limetufanya tumuulize upi mpango wako wa muda mfupi na ule mpango wa muda mrefu.
Timu yetu iko kwenye transition, kuna wachezaji wazoefu sana wamecheza muda mrefu wanakaribia kuacha. Kwa hiyo ningependea ile experience wanayo waiachie hao vijana ambao wako wanakuja. Kwa hiyo ndio maana na wa mix wakae nao pamoja, waanze kuzoea na kujua kipi ambao tunahitaji kwenye timu kuu, wapate nao hiyo experience. Tunajiandaa mechi ya Tunisia ambayo inakuja Novemba kati ya tarehe 7 mpaka 13. Kwa hiyo 16 mimi tulipata nafasi hii ili tujiandae. Ni program ya FIFA imeweka before game ya rasmi mashindano, pawe panapita game ya kirafiki kutest tuone iko vipi. That's why nimeita kikosi na kuna wengi wapya ambao kwa hawajaitwa. Tunataka tuwaite tuone kama wanaweza kutupa kile ambacho tunahitaji kutokana na plani ninayo nimeona kwa Tunisia. Kwa hiyo ni maandalizi ya game ya Tunisia. Nikaona ni vizuri mazoezi na maandalizi mazuri aishie kwa test kama mechi. Kwa hiyo tulitafuta nafasi tukapata Burundi ndio iko available, tukasema hivi iko hapa, na ila pia ni nchi ambayo naamini kuwa ina wachezaji ambao wako level ya juu. Ukiangalia kikosi chao wanaita wachezaji wa professional ni wengi.
Katika hatua nyingine, kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amewaomba mashabiki wa klabu zote nchini kuungana katika kipindi hiki na kuisapoti timu yao ya taifa.
Wito wa kwanza, hii ni wiki ya timu ya taifa. Ningewaomba na waomba sana tuache kwanza kidogo timu zetu. Tunazifahamu Simba, Yanga, Azam, sijui nini zote. Tuache kwanza tufocus kwenye timu yetu ya taifa. Wote hii ni wiki tuungane, tuwe kitu kimoja. Zile nguvu ambao tunatumia kwa klabu zetu ili zipate ushindi, tuziwekeze pamoja, tuzitunge mkono timu ya taifa. Vijana ni wetu, tuwasapoti, wawe nasi, tuwashangilie, tuwape moyo, tuwape morale, tuwape moyo. Uwepo wao unatupa nguvu sana. Kwa hiyo tunahitaji support yao.
Mzunguko wa tano wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika leo kwa mchezo mmoja kuchezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo wenyeji KMC wamefungwa goli 1-0 na maafande wa Polisi Tanzania. Goli pekee la Polisi Tanzania limefungwa na Pius Charles Buswita. Baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wa timu zote wamezungumzia matokeo hayo.
Ni kabisa.
Matokeo ya kufungwa ni matokeo ya kimchezo. Nia yetu ilikuwa ni kuja kupata pointi 3, lakini tumefanya mistake moja, tumeweza kutumia nafasi. Tunajipanga kwa mchezo unakuja.
Ulikuwa mchezo wa aina gani, Juma?
Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu wao wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Ligi ni ngumu, pointi zimebanana, kila mtu anataka kupata pointi katika kila mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni tumesha lose mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo mwingine.
Namshukuru Mungu kwa haya matokeo tuliyoyapata kwa sababu ni ugenini na nafurahi pia leo ni siku yangu ya happy birthday na nimeweza kufunga goli kwa Thank you, thank you.
Birthday kwanza, birthday kwanza. Endelea.
Namshukuru sana Mungu kwa siku ya happy birthday kunipatia zawadi ya goli, ni yeye pekee wa kutumainiwa.
Okay, toka ligi imeanza ulikuwa hujafunga goli, lakini leo hii unafunga goli dakika za mwisho na linakuwa goli muhimu zaidi.
Kwa kweli ni kutokana na mipangilio ya mwalimu, yeye ndo anaona bana kwa nafasi ipi anaweza ikaitumia. Kwa mfano leo nimeweza kutokea bench na nimeweza kuisaidia timu yangu kupata goli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiki ninachokipata.
Kiujumla ulikuwa mchezo wa aina gani?
Kwa ujumla ulikuwa mchezo wa mipango sababu KMC ni timu nzuri na sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri ku block mipango yao na hisi kwa hilo mwalimu ameweza kufanikiwa, nampongeza sana.
Kufuatia kushinda michezo yote mitano ya VPL msimu huu, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Azam FC wametoa mapumziko ya siku mbili kwa wachezaji wao, na baada ya hapo wanatarajia kucheza mechi mbili za kirafiki katika mapumziko ya kalenda ya FIFA. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Abdul Karim Amin Popat amesema licha kutokupoteza mchezo wowote bado ni mapema kujua mwelekeo wa ligi kuu msimu huu.
Ni kawaida tuko katika mwendelezo mzuri, lakini bado hatuwezi kuzungumzia mengi makubwa sababu bado ligi ndio kwanza mechi 5 na ligi sio mashindano labda kama FA Cup.
Unacheza mechi mbili mara ushafika nusu fainali. Kwa hiyo ligi ni safari refu, ndio kwanza tumecheza mechi tano, ligi ina mechi 34 nafikiri. Kwa hiyo bado tuna mechi nyingi sana. Hata sasa hivi bado huwezi kujua mwelekeo wa ligi, nani atakuwa bingwa, nani atashuka daraja. Kwa hiyo bado ni mapema sana, isipokuwa tu tumeanza vizuri, tunamshukuru Mungu. Timu inapumzika siku mbili, leo na kesho, lakini kesho kutwa watarudi tena kuendelea na mazoezi, lakini tutakuwa na mechi kama mbili za kirafiki. Nafikiri timu moja wapo inaweza kutoka Zanzibar na nyingine tunaangalia itapatikana timu gani ili tuweze kucheza mechi, kwa sababu kikosi chetu kimekuwa kipana na kuna wachezaji wengi bado wazuri wanakuwa kwenye benchi na bado hawajapata nafasi ya kupata ile game time. Kwa hiyo huo ndio muda wao na wao wapate zile mechi ili kuzidi kumuumiza kichwa kocha kuona nani ambaye anaweza kumuingiza tena kwenye kikosi.
Wakati mzunguko wa tano ligi kuu Tanzania bara msimu ukifikia tamati, kocha mkuu wa Mbeya City Amri Saidi amesema kuwa bado timu yake inahitaji muunganiko ambao ameukosa kwa sababu hakufanya maandalizi ya kutosha kabla ya msimu. Hata hivyo, amesikitishwa na kauli za baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wanaotaka abwage manyanga kwa madai ya kushindwa kuipatia ushindi timu yao katika michezo mitano iliyopita.
Ni katika mazoezi ya pamoja yanayofanyika kwenye uwanja wa Isyesye hapa jijini Mbeya. Mazoezi haya yanasimamiwa na mwalimu Amri Saidi, kocha mkuu wa kikosi hiki. Kwanza nikamuuliza nini tathmini yake katika michezo mitano iliyopita, akipoteza minne na kutoa suluhu ya bila kufungana mchezo mmoja.
Tathmini yangu nafikiri sasa hivi nina muda karibuni siku 10 tena. Nashukuru Mungu kupatikana kwa hizo siku 10 kwa sababu nafikiri sasa ni moja kwa moja na jaribu kuandaa vizuri zaidi vijana wangu, kwa sababu nilijaribu wakati naandaa kuingia kwenye msimu wa ligi nilianza mazoezi kwenye tarehe 25, 26. Kwa hiyo na attendance ya wachezaji wangu haikuwa nzuri kusema ule kweli, mpaka kuanzia tarehe 1 ndio wachezaji wangu wamefika, lakini pia ikawa muda uko karibu wa ligi kuanza mwezi huu.
Mwenendo usioridhisha na kutopata ushindi ndani ya dakika 90 umeonekana kuwa kera mashabiki. Hali hii inaonekana kutishia kibarua chake, lakini yeye mwenyewe binafsi anasema msimamo wake ni kauli ya mwajiri halmashauri ya jiji la Mbeya.
Hilo ni la kawaida kwa sababu mimi nimeajiriwa, nipo kazini. Waajiri watakaposema kwamba sasa inatosha, nitakuwa nimekaa ndani ya mwezi mmoja, mimi naondoka zangu. Nafikiri wataona mwezi mmoja ni mkubwa sana walionipa kwao, lakini kitaalamu sisi kwetu mwezi mmoja ni mdogo, kwa sababu timu ya mpira inahitaji ukae nayo, uiandae wachezaji. Kama Mbeya City unaona tunaenda kucheza mechi, lakini katika kikosi cha kwanza ambao walikuwepo mwaka jana unakuta wachezaji wanacheza labda ni watatu au ni wanne, kwa sababu wachezaji wengi walikuja ni wapya na wanahitaji kucheza na ni wazuri, na wale waliokuwepo mwaka jana sio wabaya, ni wazuri, lakini wengine bado wanaanza kuja juu kwa sababu walikuwa kwenye ligi ngumu mpaka playoff, ule uchovu na nini, lakini ndio wanaanza kusogea sogea.
Mpoki Mwakinyuke ni nahodha wa Mbeya City ambaye anaeleza kuwa timu yake inacheza vizuri isipokuwa mapungufu yako kwenye safu ya ushambuliaji.
Mapungufu siwezi nikaongelea sana kwa sababu ni kazi ya mwalimu, lakini naona mimi timu yetu tunacheza vizuri, tunafika golini. Kufunga ndo tatizo, timu yetu kufunga, kuscore ndo tatizo.
Licha ya matokeo yasiyoridhisha uwanjani na kupoteza michezo minne huku akitoa suluhu ya mchezo mmoja, wachezaji wa kikosi hiki cha Mbeya City bado wanayo imani dhidi ya mwalimu wao Amri Saidi na wanaamini atawavusha kutoka hapo alipo ili hatimaye wasiwe nafasi ya mwisho tena, ikiwa ni michezo mitano sasa imechezwa tangu kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu msimu huu wa 2020-21. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Asante sana Kakuru Msimu. Dodoma Jiji FC ni timu mpya ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu ambayo katika mizunguko mitano imepata ushindi mara tatu, sare moja na kupoteza mchezo mmoja, hivyo iko nafasi ya tano ya msimamo wa VPL. Hata hivyo, kocha mkuu wa timu hiyo Mbwana Makata anakiri wazi kwamba kadri ligi inavyosonga mbele ugumu unazidi kuongezeka.
Msimu huu umekuwa ni mgumu kwa sababu kila timu zimejizatiti, na ukitaka kuangalia kuna timu kama Yanga, Simba, Azam zimetumia bajeti kubwa ya pesa, na unaona wachezaji wake wana experience, wengine international players. Unaona kuna tofauti na hizi timu nyingine ambazo zipo kwenye ligi, kila moja inapambana na kila moja inatumia vizuri uwanjani na ni uwanja wake nyumbani. Leo inaweza ikafungwa, leo inaweza ikashinda. Angalia jinsi Mwadui alivyoweza kushinda kwa Namungo. Naona na sisi tumeweza kupata pointi 4 nje za away na tukapata pointi 6 za nyumbani. Kwa hiyo kila siku ya Mungu ligi inazidi kuwa ngumu na kila mtu anatengeneza mikakati. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndo ninaanza maandalizi na nimeambia vijana wangu ligi bado ni mpya, tutumie hizi one week kwa ajili ya kurekebisha makosa na kukijenga kikosi chetu.
Serikali imekamilisha rasmi mchakato wa kubadili jina la uwanja wa Taifa kwenda jina la uwanja Benjamin Mkapa kama alivyoagiza Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ili kumwenzi Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa. Msemaji mkuu wa serikali Abasi, ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amesema mabadiliko yaliyofanywa ni ya kisasa kabisa.
Jina limeshawekwa na lipo kisasa kabisa, linasomeka mchana na usiku, kisasa kabisa. Kwa rasmi uwanja wetu huu uliokuwa unatumika sana kwa jina la uwanja mkuu wa taifa, mara kwa Mchina, wengine kwa Mkapa, sasa ni rasmi kwa Mkapa. Afadhali useme kwa Mkapa kuliko kwa Mchina. Kwa ni rasmi uwanja wa Benjamin Mkapa kwa heshima ya mzee wetu. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza niendelee kuwasisitiza wadau, basi tumwenzi mzee wetu Mkapa kwa jina kubwa ambalo amepewa kwenye uwanja huu kwa kuendelea kuwa smart kwa masuala ya michezo. Wana michezo tucheze kwa bidii, tuipatie ushindi timu yetu na michezo mingine itakayokuwa inachezwa hapa. Lakini pia mashabiki, ukija unavunja kiti, wewe uendani na hadhi ya Mkapa, unakuja unavunja koki sijui za maji, yani mtu fulani mkorofi mkorofi. Kwa hiyo tumeupa jina la kiongozi wetu muhimu kitaifa, basi na wote tutakao kuja kuutumia tuuenzi kama complex au facility muhimu sana ya michezo nchini.
Kwa upande mwingine, Dr. Hassan Abbasi amesema michoro ya uwanja wa kisasa wa michezo utakaojengwa jijini Dodoma imekamilika na kilichobaki ni kutangaza zabuni ya ujenzi.
Tunajenga uwanja mwingine mkubwa sana, huenda mkubwa kuliko huu kule Dodoma. Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi na kuelekeza, kwa hiyo mchakato umeshaanza kwa maana ya uwanja tumesha review ule mchoro. Kwa sasa hivi kuna taratibu za namna ambavyo tenda itatangazwa. Kwa hiyo kwa maana ya michoro imeshakamilika ya uwanja wa Dodoma. Kinachofuata itakuwa kutangaza tenda.
Taarifa hiyo basi ya serikali kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa unatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tumalizia habari zetu za kimichezo. Oma ya pambano la watani wa jadi kati ya Yanga na Simba linazidi kupanda kila kona ya nchi, ambapo mkoani Morogoro mashabiki wa timu hizo kongwe wameanza kutambiana, kila mmoja akiamini watapata ushindi.
Simba ni timu ya kawaida sana katika swala la mpira, hususan kwamba Yanga ni timu ambayo imejipanga na tuna uwezo wa kushinda goli nyingi sana, sipungua 3 kwenda juu.
Hakuna mtu akuja kutusumbua ndani ya nchi hii. Sisi ndo wananchi na sisi ndo wakuu ndani ya hii nchi. Hakuna kutusumbua. Una Karinyo, De Bruyne yule, Fernandinho, majina mia baba, ukitaka mengine nimesahau kidogo. Ila baba, nawaambiaje, tarehe 18 twende, mwenye uwezo wake twende Taifa. Yani hatuhitaji kelele kelele nyingi yetu kwenye TV, sisi tuende kwenye nini? Yani sisi show show. Bendera chuma, mlingoti chuma.
Yanga anakufa goli nyingi tu, kuanzia goli 3 kuendelea. Na wakiwa sana mfunga bila shida yote. Sisi Simba tumejipanga. Sio yani sasa hivi mfumo tulikuja nao sio mechi moja.
Mechi yote ya ligi kuu, mtu yote anakutana naye mbele, sisi kwetu kama fainali.
Shabiki namba moja, nguli baba la Simba mnyama. Hata huyo tarehe 18 Yanga anakufa 10, anayepita aweke mbele. Ndio nakwambia, anayepita apite mbele, tunaweka laki kwa laki.
Naam, hao ni mashabiki wakiwekeana tambo. Mambo yote ni tarehe 18 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati mzunguko wa tano wa VPL ukikamilika leo, washambuliaji wawili Prince Dube wa Azam FC na Meddie Kagere wa Simba wameonekana kuwa na mchuano mkali wa kuwania kiatu cha dhahabu msimu huu. Mpaka sasa Dube anaongoza kwa mabao akifunga mabao 5 na pasi za magoli 2, huku Kagere akifuatia kwa jumla magoli 4 bila pasi ya goli. Kuna swali hapa, nani mkali zaidi kati ya Prince Dube na Meddie Kagere? Mwenzangu Patrick Nyembela anazungumza na wachambuzi wetu. Ali Kamwe.
Shukran sana Captain Michael Malue kutoka Studio 1, na ni jukumu letu sisi kuweza kuwapa habari au kuhabarisha watazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani kuhusiana na mambo mbalimbali, hususan Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambayo hiyo ni sehemu nyingine yoyote zaidi ya Azam TV. Na kama ambavyo unafahamu kwamba kuna mengi yanayojitokeza katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, lakini kwa leo hii kuna ulinganifu tunajaribu kuangalia kati ya wachezaji ambao wameanza kwa kasi katika mbio ya kuwania kiatu cha dhahabu cha Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Nani ataweza kuwa mfungaji bora? Hapa namuongelea Meddie Kagere ambaye amekuwa akishikilia kiatu hiko, lakini pia nikimwongelea mshambuliaji wa pembeni wa timu ya Azam Dube. Na hapa niko na Ali Kamwe tukijaribu kuangalia japo kwa uchache nini ambacho kina tofauti na nani anaweza akafanya vyema. Ali, karibu tena. Tulikuwa mchana kwa pamoja na sasa inabidi turejee katika hili la muhimu.
Shukrani sana bwana.
Naam, kumekuwa kuna story mtaani sasa. Kila mtu akiweka cha kwake. Kagere na Dube, nani anaweza kuchukua kiatu hiki cha dhahabu? Na ukitilia maanani mpaka sasa hivi hawapishani sana katika ufungaji wao. Sasa cha kwanza kabisa, kitakwimu, nani anaonekana yuko juu ya mwenzake sasa hivi?
Prince Dube kama ambavyo tayari ameshaanza kupewa majina mengi tayari mitaani, lakini jina ambalo limenifurahisha kulisikia kutoka kwa watu, wanamuita muuaji anayetabasamu. Unajua Dube anafanya vitu vikubwa akiwa na smile usoni.
Muuaji?
Mabeki huwa wanamchukulia kama mtu wa kawaida kawaida hivi, wanampa space kubwa, lakini ndiko ambako anakwenda kufanya maangamizi yake. Tayari amefikisha magoli 5 na nyuma yake yuko Meddie Kagere MK14, lakini jina lake kubwa ambalo ukitajiwa tu defender unaanza kupata mashaka ukisikia anaitwa Bull Striker. Unaelewa?
Yeah.
Sasa Kagere tayari ana goli 4 na ilikuwa ni jambo ambalo mwanzoni mwa msimu, raundi ya kwanza, raundi ya pili mpaka raundi ya tatu ilikuwa ni ngumu kuimagine kwamba tungefika raundi ya 5 kwenda raundi ya 6, vita ya ufungaji bora ingekuwa kati ya Prince Dube na Meddie Kagere. Ni kwa sababu Meddie Kagere msimu huu alianza kwa kukosa nafasi kwenye kikosi cha Simba, ndio maana dakika zake ambazo amecheza ni tofauti na Prince Dube. Dube ni mchezaji kiongozi katika safu ya ushambuliaji Azam FC na amecheza kila mechi na amekuwa akiperform vizuri, lakini Meddie Kagere ameanza na changamoto akiwa anapata shida kuadapt falsafa za mwalimu, lakini mwalimu alivyofanya lazima kusqueeze mfumo wake kuwa flexible kidogo, Meddie akaanza kuingia na akaanza kufunga, lakini pia majeraha ambayo aliyapata John Raphael Bocco amempa nafasi pia Meddie Kagere kuingia na kuperform. Kwa hiyo mpaka sasa hivi japokuwa ni mapema sana kutabiri naye anakwenda kuchukua kiatu, lakini ile ladha, ile burudani ya mastreka kushindana kufunga kila mchezo tumeanza kuiona kwa Meddie Kagere na Prince Dube.
Wanasema wazungu wanasema strength. Tukiangalia kwa wachezaji hao wawili, strength zao, ubora wao uko katika nini zaidi na nini kinawafanya waweze kufumania nyavu?
Ubora wa kwanza ambao yuko nao Dube na ambao yuko nao Meddie Kagere, vitu vinavyofanana, wote wanaweza kuweka mpira kambani, wote ni wazuri when it come to aerial balls, wanapiga vichwa, lakini wote ni wazuri pia kwenye finishing mpira ikiwa chini.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wote, jukumu la kwanza la striker kutia mpira kambani, wote wawili wanalo. Wanapishana sehemu gani? Ni katika movement zao kwenye box. Ukimwangalia Meddie Kagere magoli aliyofunga, anayofunga kwa kichwa, anayofunga kwa box, so far mpaka sasa hivi Mengi anakuwa yuko ndani katika sita pale, anakuwa anasukumana na madefenders, tani moja akigeuka ana uwezo wa kushuta, ana hiyo power kwenye miguu ya kufunga na amekuwa msumbufu kwenye box hasa lile eneo la sita. Lakini Prince Dube ukimfuatilia amekuwa na movement nyingi, ni striker ambaye brain yake ya mpira imekuwa kubwa sana, anaweza kusoma mikimbio ya center back wawili akajua anaweza kudrop wapi, nikamvuta mmoja nikaondoka naye nikatengeneza space hapa, nikaja kushambulia hii space kwa kasi ambayo yuko nayo. Goli ambalo amefunga dhidi ya Kagera Sugar, unaweza ukamlaumu goalkeeper Kagera, lakini si aina ya magoli ambayo magolikipa wengi katika ligi yetu huwa wanafungwa. Goalkeeper amejiandaa kabisa kwamba mpira nitaunasa, lakini angalia Dube namna alivyochomoka na alivyokwenda kuutouch ule mpira na kufunga. Yale ni magoli ambayo kwa muda mrefu hatukuwahi kuwa na hiyo quality kwenye ligi yetu. Striker wa mwisho ambaye anaweza kuread zile mikimbio ya center back na akaweza kuattack space na kufunga. Kwa hiyo ukiwaangalia kwenye jukumu la kufunga, so far wote ni wazuri kutia mpira kambani.
Okay.
Lakini
Naam, huyo ni mwenzangu Patrick Nyembele akiwa studio 2 pamoja na Ali Kamwe wakijaribu kuwachambua mastreka wawili, Meddie Kagere wa Simba na Prince Dube wa Azam FC, ambaye mmoja ana goli 5 na mwingine ana goli 4. Ligi hii imesimama kwa sasa kwa ajili ya timu za taifa. Itaendelea tarehe 18 katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwakaribisha Simba. Jina langu naitwa Captain Michael Malue, nahitimisha hapa Mshike Mshike kwa niaba ya timu nzima ambayo imetuletea Mshike Mshike usiku huu. Nikushukuru sana na wewe ambao ulikuwa ukitufuatilia hapa. Kwa sasa nikutakie tu Jumatatu tulivu na usiku mwema.